Mie nilitoka Ohio, Cincinnati, nikakuya jana kufika ku airport bakakatala nisipande avion ya pili ya kufika hapa Texas.
Karibu.
Bakanaambia hautaenda, nikabambia sitaenda juu ya nini na niko na visa, asema hautaenda. Bwana yangu akatoka mwamvyo alikuwa ishaingia, akakuya tena pale kwa ule mzungu, ndio akakubali tukakuya. Kufika mndege nikapita na poza migulu mbili, ikakuya kabisa baridi ya mingi ya mingi ndani ya avyo. Nikasema niisha poza migulu mbili, sijui kitu gani. Na hapo naruka tu, niko nafanya mbio mbio. Mtoto wangu wa miaka 18 balimutoa meno 5. Mtoto alikuwa mautiuti muhopitali. Nikasema hii meno 5 kumutu mzimu kingali mtoto mdogo, mtoto wangu takuwa wanani? Mtoto wangu nikamwambia, mtoto omba Mungu. Mtoto wangu akakatala, na alikuwa muombaji, alikuwa anaingia maporo. Mimi niko Mkatolika. Mtoto wangu akakatala, nikasema mtoto wangu takuwa mgeni wa nani hapa Marekani?
Usilie basi mama, usilie. Ndio.
Mtoto wangu akakatala, akasema mie mama, pana kunambia vitu vya Mungu. Nikasema mtoto wangu meno 5 utakuwa wa nani wewe mtoto mdogo?
Sasa nini kimetokea unachotaka kusema sasa?
Lakini kufika muda kama huu mtoto akitafuna kitu damu zinatoka. Lakini muda kama huu mtoto wangu damu tena hazitoki. Bakamwambia ataenda, bataenda kumtoa ingine lino la 6. Nikamwambia mtoto wangu simamisha, omba Mungu, Mungu atakupona. Hivi nafika hapa jana njo nilifika hapa.
Ndio.
Miguu ilikuwa inaniluma, hivi tena hainilumi.
Sawa kabisa.
Ninamshukuru Mungu kumakuna majabu, ajapo niko napita mchangamoto ya magonjwa, lakini huyu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, ninaamini kama yote ataenda kuyamaliza.
Amen.
Hivi njo bananiambia mama yangu naye iko hospitali, njo hii picha yake bananitumia voice na gisi iko hospitali na yeye iko hapa Marekani.
Barikiwe mama, barikiwe sana.
Lakini ninaomba Mungu naye atapona tu. Hii ni shetani anataka kujiinua.
Mpe Yesu makofi. Asante sana mama. Asante sana.